Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Twaha Kassim Kiduku kutoka pale Morogoro, bondia wa ngome za kulipwa katika taifa la Tanzania. Tunafahamu ana pambano la kuweza kufunga mwaka huu kibabe kabisa, pambano ambalo limeandaliwa na Big Time Media, litapigwa tarehe 26 ya mwezi wa 12 mwaka huu 2023 pale Ubungo Plaza, Dar es Salaam. Twaha Kassim Kiduku ameonesha kambi ambayo ameweka mazoezi na kocha wake akiwa anajifua kwa uzuri kuweza kumkabili bondia kutoka pale Uganda, na mzungumzia Mohamed Sebyala. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Twaha Kassim Kiduku ameweza kuposti picha akionekana yuko na kocha wake akifanya mazoezi kwenye gym moja ya kisasa yenye vifaa bora na kila kitu, huku akiwepo na mwalimu wake akimfundisha namna ya kuweza kupiga punch. Amewataka mashabiki wake kutoa hofu na mashaka kwa mwalimu wake, lakini pia waweze kujiandaa kwa uzuri. Na hii ameijibu baada ya waungwana na wadau mbalimbali kuweza kuanzisha mjadala mkubwa mtandaoni kuhusiana na Twaha Kassim Kiduku, mapigo yake, huku akimshauri aweze kubadilisha mwalimu. Wakati inatangazwa hili pambano, Twaha Kassim Kiduku, mmoja kati ya waandishi wa habari, walimuuliza kuhusiana na hii hoja ya kumbadilisha mwalimu. Yeye kwa upande wake alikiri akasema kwamba hawezi kumbadilisha mwalimu wake kwa sababu ni mtu ambaye ameweza kumsaidia kwa vitu vingi na ni mwalimu ambaye wametoka mbali sana. Sasa wakati hii clip imeingia mtandaoni, watu wakawa wameshuka kwenye maoni mbalimbali na kuweza kuanzisha mjadala mwingine, huku wengine wakiwa upande wa Twaha Kassim Kiduku akisema kwamba aendelee tu na mwalimu wake huyo kwa sababu anafanya mazoezi kwenye gym ambayo ina kila kitu kikubwa, mwalimu awe na bidii tu ya kuendelea kumfundisha baadhi ya mbinu mbalimbali, huku wengine wakiwa wanakosoa wakisema kwamba Twaha Kassim Kiduku ana kila sababu ya kuweza kumbadilisha mwalimu kwa sababu bado mwalimu anamfundisha kutumia nguvu nyingi sana akiwa ulingoni, kama ambavyo unaiona hiyo clip ikiwa inamuonesha Twaha Kassim Kiduku na mwalimu wake kwenye moja kati ya gym za kisasa ambayo kwa sasa Twaha Kassim Kiduku ameweka kambi kujiandaa na pambano lake la tarehe 26. Nikisoma baadhi ya comment za wadau ambao wameweza kuandika maoni mbalimbali kwenye hii video ambayo Twaha Kassim Kiduku ameiachia, huku akisindikiza na maneno akisema kwamba Mako Dinda, Mako Stamina, bendera chuma, mlingoti chuma, na akiweka vi emoji vya kuonyesha kwamba beti limejaa full, na kama ameweka pale kama vibeti vitatu vikiwa full. Alijitokeza Hussein Agibu akasema kwamba Twaha Kassim Kiduku nakubali sana, naona uko na mwalimu wako hapo gym hiyo ya kisasa. Kweli nimeamini lile jibu lako la kusema kwamba huna haja ya kubadili mwalimu, mwalimu huyo huyo anakufaa. Keep going, naamini ushindi tutaupata safari hii. Charles Vivian akawa amejitokeza akasema kwamba show show hapo kweli una kila sababu ya kuweza kubadili mwalimu kwa sababu anakufundisha kutumia nguvu hasa kwenye kufanya punching badala akufundishe style mbalimbali na mtindo wa kuweza kupata matokeo ya haraka. Alisto akasema kila kitu ambacho nakifanya mwalimu mimi kwako nakiona sahihi, mimi ni kuombee heri ili uweze kupata matokeo mazuri kwenye mchezo huu ambao unakuja hivi karibuni. Show show akawa ameweza kumaliza comment yake namna hiyo. Lakini pia Haji akajitokeza akasema bado mwalimu wako anaamini kwenye kutumia nguvu sio kutumia akili, kwa sababu anakulazimisha kutumia nguvu nyingi sana kuweza kurusha ngumi. Ngumi za sasa zinahitaji akili na sio kutumia nguvu kama ambavyo mwalimu wako anakufundisha. Isa akasema Twaha Kassim Kiduku bado una safari ndefu sana, mimi nakushauri badilisha mwalimu, ikiwezekana ongeza mwalimu mwingine ili uweze kupata uzoefu na ujuzi mwingine. Kwa upande wangu mimi nakuona ni mtu mwenye juhudi kubwa na mwenye kiu ya kuweza kupata matokeo, lakini kwa huyo mwalimu kazi bado unayo. Anko Nyange akajitokeza pale na moja kati ya familia ya watu ambao wanamzunguka akasema show show Molo hatuna show mbovu, Makodinda Mako Stamina. Akawa ameweza kuongeza na emoji za moto pale kusema kwamba kila kitu kiko sawa. Lucas akasema kwa hapo kidogo umeendelea Kiduku ndugu yangu, kwa sababu tuliona siku za nyuma mwalimu akikubebesha matofali na kukusurutisha uweze kuvuta gari ili uweze kutengeneza stamina, lakini mchezo wa masumbwi kwa sasa unahitaji vifaa vya kisasa kama hivyo ambavyo unafanyia hapo. Naamini mchezo huu tutapata matokeo mapema na kila kitu kitakuwa sawa. Sawa, hayo ndio maoni ya wadau mbalimbali wakiwa wanatoa Kwa Twaha Kiduku, wengi wakionyeshwa kufurahishwa na maendeleo ya kuweza kutafuta gym nzuri ya kufanyia mazoezi ambayo inaonyesha ina vifaa vya kisasa, huku wengine wakiendelea kumshauri aweze kubadilisha mwalimu, lakini jibu la Twaha Kiduku lilikuwa hayuko tayari kuweza kubadili mwalimu kwa sasa. Lakini wengine tukawa tumeona hoja zao wakisema kwamba wanaamini kwenye hivi vifaa vya kisasa mwalimu atamsaidia Twaha Kasim Kiduku kuweza kupata matokeo ya ushindi kwenye hii game ambayo inafuata. Je, kwa tizi hili ambalo unalishuhudia akilifanya Twaha Kasim Kiduku, Mohamed Sabiara kutoka pale Uganda atatoboa? Tukutane hapo kwenye comment.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.